Show ni kubwa sana ndani ya Smart Bisoma Shoes Collection, wauzaji wazuri wa viatu vya kila aina, lakini pia wanatuletea kodi ya jeans za kisasa kabisa. Unyamwezi mwingi sana unapatikana Smart Bisoma. Hawa ni timu wewe, mara nyingi huwa wana dance kwenye maeneo tofauti tofauti, wanafanya burudani na nini na nini na nini, mambo huwa yanakuwa mengi sana hasa katika wanapokuwa kwenye stage wakiwa wanaburudisha, au sio bwana? Smart Bisoma, kwanza big up sana na hongera sana.
Asante sana, shukuru.
Siku ya leo ni siku nzuri sana na of course umekusanya mamia ya watu wameweza kufika hapa kwenye shop lako. Tuambie kwanza mchongo ni nini hasa siku ya leo?
Yaani mchongo mkubwa wa Wajina TV, kwanza nakushukuru sana kwa sababu ya kuungana na mimi siku ya leo. Jamani, makofi kwa Wajina kwanza. Ase, kinachokwenda kutokea ni kwamba kwa sababu tulihaswa sana, watu wakatusapoti, mimi leo nimeamua kurudisha shukrani kwa mashabiki zangu ambao ni wateja wetu. Kwa hiyo kwa kile kidogo ambacho waliniwezesha, leo nimeweza kufungua duka kama la hivi. Kwa hiyo kwangu mimi kitu ni kikubwa. Ndio maana nimeitisha watu leo waje hapa Smart Bisoma Shoes Collection wafurahi na mimi kwa sababu walini support.
Na tunafanya shughuli gani hapa Smart Bisoma Shoes Collection? Ni just shoes au kuna vitu vingine vinaendelea?
Vitu vingine vitaendelea kwa sababu leo tumezindua, kwa sababu ndio kwa mara ya kwanza nimezindua ofisi yangu, lakini leo nitapatana na ofa. Mteja ambaye atapenda viatu basi atauziwa kwa bei ya chini, yani kuna discount ambayo itafanyika hapa.
For the first time tuliwahi kufanya exclusive interview na hope ilikuwa miaka 3 iliyopita na ulikuwa unauza tu kwa nje. Of course ulikuwa machinga. Kuna kitu gani ambacho kimebadilika mpaka sasa hivi mpaka umeamua kufanya jambo lako hili?
Kwanza inspiration, kwa sababu nadhani Wajina interview ya kwanza tulifanya miaka 3 iliyopita, sikuwa hivi. Nadhani wewe unaweza ukanishuhudia. Sasa hata mimi kulingana na jinsi ambavyo napenda hii kazi yangu afu watu wananisapoti, ndio maana leo nimewaita ndugu na jamaa ili waje tufurahi wote hapa ndani ya Tuwezi Pub. Nazindua duka langu la Smart Bisoma Shoes Collection. Lakini sio kuzindua tu, hii itaambatana na utoaji na ugawaji wa t-shirt zangu ambazo ni za ofa kabisa. Nitawapa kwa ajili ya kwenda wana wangu, nitawapa t-shirt za ofa kabisa ili wakanitangaze huko na huko, mataifa na mataifa, kwa sababu tuna dreams. Wajina, mimi nitakwambia kitu, ni katika harakati tu za kuendelea kuzikimbilia ndoto zetu. Ndio maana tunapenda hivi vitu na ndio maana unaita watu na washukuru. Asante.
Kuna washikaji wakubwa sana ambao ni role model wako na wako juu. Pengine ndoto zako ni kuwa kama nani ambaye ni
Kwanza, mtu wa kwanza Fred Vunjabei. Kwa sababu katika vitu ambavyo yeye mwenyewe alikotokea, ametokea mbali. Shida ya watu wanamkadiria mtu kwenye mafanikio, hataki kuangalia haso zake, na ndio maana leo hii tunawakimbia tawala, tuna sisi tunaamini kwamba tutafika mbali. Ya, tutafika mbali.
Kwa tukuone kama mdogo wake na Fred Vunjabei.
Sio mbaya.
Tupe brand zako hapa sasa hivi umevaa kitu gani na kitu gani hapa mpaka chini na alafu tuambie shilingi ngapi?
Nimevaa Air Force. Hiyo nimenunua 55,000. Lakini hii hapa yani hii suruali hii ya kitambaa, yani mimi bila hata kuficha imetoka nje.
Nchi gani?
Imetoka hapo Kenya tu, hapo Kenya kwa shilingi 35,000. Hii shati ya ndani nimevalishwa na Heli Outfit. Heli Outfit ambaye anauza nguo hapa mtaa wa Sofia Road boss. Karibu sana.
Tukifanya hesabu yote kwa jumla mpaka chini ni kama bei gani mzee?
250,000.
Big up sana.
250,000.
Nitakutembeza ndani kwenye duka moja kwa moja, hapo kuna watu wazito. Bwana, tuko Smart Bisoma Shoes Collection. Bro, ni aje?
Safi kasalama mzee.
Poa, fresh eh?
Safi sasa.
We ni mmoja kati ya wadau ambao wanatembelea Smart Bisoma Shoes Collection.
Ni sawa chifu, mimi napenda kuvaa Bisoma Shoes and Outreach. Navaa vitu vizuri kutoka Bisoma. Bisoma anaita bidhaa ambazo ni bora, tunafurahia wilayani Kasulu hapa. Ni sawa.
Big up sana.
Asante sana.
Karibu.
Big up sana. Mimi nataka niwatembeze kwenye shop hii hapa waweze kuona. Mchizi ana miguu ya maana sana na kuna viatu ambavyo leo of course tutapata kwa Promotion. Mzee wangu, kiatu changu kiko wapi ambacho naondoka nacho?
Leo kwa sababu umekuja umechelewa, lakini sio mbaya. Naomba nikupe zawadi hapa ukiwa kama presenter mkubwa sana ambaye nadhani umenisupport toka nikiwa mdogo mpaka leo nimekuwa.
Au sio bwana? Okay.
Pia sio tu kiatu, tambatisha nitakupa na t-shirt ya brand yangu.
Sana mzee. Okay, nimeshapata kiatu bwana. Mchongo mkubwa ni kuja Smart Bisoma Shoes Collection na mimi nimeweza kupata t-shirt kali nyeupe na nimepata kiatu cha maana hivi, mguu mzuri ambao naweza nikaenda nao sehemu yoyote. Yes, Smart Bisoma brand hii hapa. Sijui unaiona vizuri? Yes. Bwana, nipo na Kax behind the camera na nimeshapata mtoko wangu wa siku ya leo, au sio bwana? Ni vizuri wewe ambao unatazama kupitia mic ya Wajina TV ukafika hapa Smart Bisoma Shoes Collection kwa ajili ya kupendeza na kutaradadi, hasa katika kipindi hiki ambacho maisha ni kupendeza, au sio bwana? Tudondoshee namba za simu kwa watazamaji wa Wajina TV.
Kwanza naomba niwashukuru sana watu ambao wamejitokeza siku ya leo. Upendo ambao mmeonyesha leo ni upendo mkubwa sana, lakini pia bila hata kuwasahau kwamba mimi ni mdogo wenu, mwanenu, nimeamua tu kuwasogezea huduma karibu na bei zangu hapa ni rafiki kabisa. Karibuni sana Smart Bisoma Shoes Collection jamani.
Tupo na Shoes Collection, tupo na jeans aina tofauti tofauti, nimezicheki hapa mwanangu. Tunauza kodi kwa ajili ya wanaume tu au kuna mademu pia wanaweza kavaa, kina dada zetu nene nene?
Kiki suni Wajina nitakuita, kodi zao nitakuwa nazo hapo ofisini kwangu.
Aha.
Okay.
Okay. Poa mwanangu.
Lakini bila kusahau kwamba katika mitandao ya kijamii nipo na nafahamika na duka langu pia lipo linapatikana, linaitwa Smart Bisoma Shoes Collection and Outfit.
Aha. Yes. Okay. Instagram tunatumia jina gani mzee wangu?
Instagram natumia Smart Bisoma Shoes Collection and Outfit.
Okay.
Yeah, na namba yangu ya simu ni 0764 30 21 06.
Sawa.
Okay.
Umetisha mwanangu.
Asante, nashukuru jina.
Poa mwanangu.
Asante sana.
Tupe direction kwa mtazamaji wa Wajina TV ambaye anataka kufika moja kwa moja, tupe ramani hapa tukianzia Kigoma Road. Yes.
Mimi naitwa Smart Bisoma Shoes Collection. Duka langu linapatikana mtaa wa Highway mkabala na Tuwezi Pub. Kwa hiyo tumetazamana na Nas Fashion, nipo katikati ya Nas Fashion, ni majirani zangu pamoja na Tuwezi Pub. Kwa hiyo napatikana hapa Kigoma Road. Karibuni sana.
Mkabala na Highway Hotel.
Okay, Highway.
Big up sana.
Kidogo kidogo tu,
Nashukuru sana Wajina. Event yangu hii ni kurudisha shukrani kwa mashabiki, wateja wetu ambao wamekuwa wakitusupport since day one.
kidogo tu, kidogo tu.
Kwa hiyo
Idea uliipata wapi?
tunaangalia mbele kwa sababu Wajina, kabla ya kufanya huku kwetu, mimi nimekaa mjini bro. Nimekaa mjini, kwa hiyo hizi hapa ni zile idea za mjini, ndio maana nimezileta huku Kasulu mjini bro.
Mimi nadhani kwa hapo nitapata fursa kuwapandisha timu hiyo kwa stage right now.
Haina noma. Na umesema kwamba umemsafirisha MC.
Kwa hapo naweza nikapata stage ya kuwapandisha
Ametoka wapi?
Ametokea Dar es Salaam.
timu hiyo kwa stage.
Okay.
Ametokea Dar es Salaam na nilimlipia
Haina noma.
Timu hiyo kwa stage.
tiketi ya ndege kabisa ili awahi kuja, kwa sababu na yeye pia alikuwa ana host shows zingine mikoa mingine.
Mtazamaji wa Wajina TV, unapomwona mtu amedamshi na amependeza, kuna watu ambao of course wanamuelekeza kwamba avae vipi akae vipi. Yuko bro ambaye ni role model. Yes bro. Yuko bro ambaye ni role model. Role model wa Smart Bisoma Shoes Collection. Bana, wewe ndio role model wake mshikaji.
Ndio.
Unaitwa nani?
Naitwa Nyange Tozi.
Kwa nini umeamua kupangilia avae kodi za namna hii black wakati sasa hivi ni usiku?
Shika shika. Jamani makameramani, hii stage sitasogea hapa kidogo ikipanda hapa atajua.
Nimeamua kumpangilia hivi kutokana na muonekano atakao ufanye, kutokana na shughuli tulionayo siku ya leo.
Hii stage.
Nimeamua kupangilia hivi kwa kitu kimoja kutokana na mazingira ambayo tulionayo siku ya leo.
Makameramani. Ikipanda kidogo tu hapa hii nafasi katikati.
Nimeamua kumwambia kwamba avae black black kwa sababu kutokana na chena aloivaa na kiatu kiangalia vinaendana.
Wakati huo unapiga ile fanya vurugu wewe, fanya vurugu tukuone.
Afu koti alolivaa ilikuwa inaruhusu kuvaa t-shirt ambayo ni ndani ambayo kidogo inatana koti. Kwa hiyo kifupi ni kwamba ni mtu ambao nimemwangalia mazingira yake jinsi alivyo, kwamba sio mrefu wala sio mfupi, na nguo ambayo kazi avae.
Haya, haina shida hapa. Kitu tutachanga changa
Kwa ameendana na vitu ambavyo kwamba vilikuwa vinahitajika kutokana na shughuli tulionao siku ya leo. Unajua ni jambo kubwa ambalo tumefanya siku ya leo, lakini ni jambo ambalo linatufanya sisi tuonekane watu wakubwa zaidi kutokana na mazingira ambayo ameyafanya yeye.
Nikuue. Twende tuone.
Kitu gani ambacho umejifunza kupitia Smart Bisoma Shoes Collection?
Alright. Manyanya shika.
Cha kwanza kabisa naweza nikasema kwamba nimejifunza kitu kimoja ambacho
Unajua kila kitu kina utaratibu wake.
kinaonifanya mimi kwamba kiasi kwamba mimi ni mtu ambao so nimemsababisha kwamba yeye apendeze hivi, lakini pia mimi pia nafanya kazi kama anayofanya yeye, lakini bado sijafikia level amefikia yeye.
Hawa hapa wanaitwa timu Weu ambao ni kati ya kundi ambao wamekuja kutoa sapoti kwa Bisoma kwa sababu ya shughuli ambayo inafanyika leo. Kwa time hii hapa ni zamu yao kufanya ya kwao, baada ya hapo ratiba zingine zitaendelea.
Mimi bado niko mtaani. Kwa
Twenzetu mpaka.
Inspiration ya kuuza viatu mimi pengine asije kwa blaza, huyu ndio inspiration yangu ya kufanya vitu kama hivi kutoka kwa sababu mimi nimeanza kuwaona hawa Nikiwa bado niko shule. Kwa hiyo lazima nirudishe shukrani. Mimi bado nakuwa, lakini kwa kuheshimu mchango wa Malejendari ndio maana leo huyu nimeamua kuungana naye ili aje, ili aonyeshe kwamba nimeamua kurudisha heshima kwake kwa hiki kitu ambacho nilikuwa nakifanya Wajina.
Basi poa mwanangu, tuko pamoja.
Asante sana Wajina.
Bana mtazamaji wa Wajina TV, nimeweza kuzungumza na watu wawili, lakini mchongo ni kwamba event inaendelea na watu wako kibao ndani ya Two Ways Pub, lakini pia kuna mambo kibao hapo kwenye meza nini watu wanavunja, au sio bwana? Hii ndio Smart Bisoma, au sio? Watu waangalie nembo.
Smart Bisoma Shoes Collection.
Hii ndio Smart Bisoma Shoes Collection number 1 in town, na ameweza kunivalisha, nimeweza kutaradadi. Mwanangu, big up sana Unyamwezi. Mimi nakutakia kila la heri mwanangu, au sio? Haina noma babu. Poa poa mwanangu. Poa.